Katika jamii. Mratibu wa kitaifa kwa watu wenye ulemavu na ambaye alikuwa mbunge wa Funyula, Julia Ojiambo, amesema kuwa baadhi ya wakazi nchini wangali wanawaficha wanao. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa bweni la wanafunzi wenye ulemavu katika shule ya msingi ya Chesoi, eneo bunge la Marakwet Mashariki, kiongozi huyo amewarai wakazi kutowaficha wanao ambao ni walemavu. Ojiambo amewahimiza wazazi kuwapa watoto hao haki zao kwa kuwapeleka shuleni kama watoto wengine.
The global community is focusing on inclusion. For us in Kenya specifically, we focus on inclusion, education, and any other services of all Kenyans, of all types, but more importantly, for the vulnerable groups. The children with the various challenges find it even more difficult to go to class and remain in class and complete the schooling. Parents should bring out the children, that every child should receive education.
Community, the parents are still in worrying situation. Some hide their children, some take away their lives, in fact. But we thank God for the parents who have brought these children here to receive this education.
Previously, we've had to share the classroom as a dormitory and a class at the same time. But now I think our learners will have a place for to sleep and a different place to learn.
Na baada ya mafuriko